Mengi yamezungumzwa, lakini mimi nataka niyazungumze mambo makubwa machache ambayo umetufanyia watu wa jimbo la Mvumi. Jambo la kwanza, ndugu mgombea, wilaya yako ya Chamwino ina majimbo mawili, jimbo la Chamwino Ikulu na jimbo la Mvumi ambalo leo upo. Kwa hiyo nikisema kwamba uko nyumbani niko sawa sawa. Makofi na vigelegele kwa mwenyekiti wetu wa chama. Na ndugu mwenyekiti, wewe una watoto mapacha, Deo Ndejembi na mimi Lusinde, na ukitutazama unatunyonyesha bila upendeleo, maana wote tuna kilo za kutosha. Ingawa mwenzangu ule weupe weupe unatokana na lami za pale Ikulu. Niseme nisiseme? Ndugu mgombea, jana nilikuwa namsikia mtu mmoja anasema kwa nini Dr. Samia anatumia nguvu wakati upinzani wenyewe umejifia. Nikajua leo nitamjibu hapa. Niwaambie nisiwaambie? Kwetu sisi ukiwa unaua nyoka mkubwa kwa kutumia fimbo kubwa, ukimaliza kumuua akatokea nyoka mdogo, hubadilishi fimbo, ile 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 kubwa na nguvu ile ile. Kwa hiyo Dr. Samia na chama chetu, tunapofika wakati wa uchaguzi, CCM wote tunabadilika. Hatuna mchezo kwenye swala la uchaguzi. Tumeamua kwa yale uliyoyafanya ambayo nitayasema hapa yanatusukuma kukupatia kura zote za ndio katika jimbo la Mvumi. Punga mkono mnaoniunga mkono. Na nataka niseme kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu, Dr. Samia, wakati unaingia madarakani, jimbo letu la Mvumi, kati ya vijiji 60 vya jimbo hili vyenye umeme vilikuwa 28, lakini leo ninapozungumza mbele yako vijiji vyote 60 umeme umewaka. Piga makofi na vigelegele kwa Chama cha Mapinduzi. Dr. Samia, wakati unaingia madarakani, katika jimbo hili lenye vijiji 60, tarafa nzima ya Mpwayungu hatukuwa na kituo hata kimoja cha afya, lakini leo nazungumza hapa mbele yenu tumejengewa vituo vya afya viwili vya shilingi bilioni 1 na milioni 500. Nani kama Samia? Na nikizungumza Mpwayungu nazungumza kilomita 140 kutoka Dodoma mjini kuelekea usawa wa kati. Huko kina mama sasa wanatibiwa, mtu akipata injury yoyote ya mfupa anafungwa pio pio. Nani kama Samia? Lakini katika jimbo hili ndiko kuna mradi mkubwa wa BBT. Zile hekta 11,000 ziko kwenye jimbo langu na ziko kwenye kata ya Ng'ambaku katika kijiji cha Ndogowe na Mlazo. Vijana wako pale na tunazalisha alizeti za kutosha. Tatizo letu lilikuwa barabara. Ukamtuma makamu wa rais, nikamuomba ile barabara kaihamisha, sasa iko TANROADS, imepangiwa bajeti kubwa. Nani kama Samia? Niseme nisiseme? Huyu ni rais wa ajabu kwangu. Mama, ni marais wachache sana wanaoweza kuiacha Ikulu, wakaacha heshima yao, wakaenda kucheza picha ya video yenye hatari nyingi, ili kukuza uchumi katika utalii, ili zile pesa zielekezwe katika kuokoa afya ya mama na mtoto. Piga makofi na vigelegele kwa Mama Samia. Niseme nisiseme? Nilonge nisilonge? Wangapi tutampa kura Mama Samia? Punga mkono. Daktari, sisi katika jimbo hili shida yetu kubwa ilikuwa maji. Umepambana nayo, umetupatia miradi mingi ya maji, lakini hata hivyo kwenye mafanikio pana matatizo, nitayazungumza baadaye, ila kubwa ambalo halijapata kutokea, Dr. Samia umetupatia pesa kujenga barabara ya kiwango cha lami ambayo jina lake inaitwa Ntyuka Junction, Mvumi Makulu, Mvumi Mission, Handali mpaka makao makuu ya jeshi Kikombo, inatokeza nyumbani kwako Bigiri. CCM oye! Jamani, hayo ni madogo, hayo ni madogo. Kwenye mafanikio kuna changamoto.
Pamoja na kupata huduma za maji, tuna matatizo kwenye vijiji vitatu. Kijiji cha kwanza kinaitwa Mloda, kiko kilomita 7 kutoka hapa. Tatizo la Mloda, maji yaliyoko yana chumvi nyingi. Ukiyachota unapikia dagaa bila kuweka chumvi. Kwa hiyo tunaomba wataalamu wetu wa maji wakatufanyie utafiti tupate maji safi na salama pale Mloda. Piga makofi na vigelegele vingi. Kijiji cha pili chenye shida kubwa ya maji yako, waende watupatie maji pale Chinuguru. Piga makofi mengi. Kijiji cha tatu nikitaje nisikitaje? Manzase. Manzase napo pana shida kubwa ya maji. Tunamuomba Dr. Samia wakati atakapokuwa akipita katika nchi hii asitupite wanajimbo la Mvumi. Mshangilieni kwa makofi mengi. Lakini niseme nisiseme, hapa tulipo daktari, hii inaitwa tarafa ya Mwayungu, tarafa ya Makang'wa. Tarafa hii ina kata 10, tarafa ya Mvumi ina kata 7. Kwa hiyo ukiziunganisha hizi tarafa zina kata 17. Huku tuacha hivi, umetujengea hospitali ya bilioni 3, hospitali ya wilaya iko nyuma ya majengo haya. Jamani, nasema uongo? Piga makofi mengi kwa daktari. Haikuishia tu ile hospitali ukasema wilaya hii ni kubwa, wapelekeeni hospitali ya wilaya. Pembeni yake hapo Mloda kwenda Mloa Bwawani, ukatupigia chuo cha VETA cha shilingi bilioni 3 ambacho vijana hawa wa kawaida, hawa vijana watakwenda kunufaika na kile chuo. Ndio maana ilipotokea kuna mgao wa kujengewa gereza, nikasema gereza lijengwe Chamwino. Mimi huku naomba chuo. Mambo ya magereza sisi huku hatutaki. Maana gereza hata kitumbua huwezi kuuza cha nini bwana. Niseme nisiseme? Ombi langu kubwa leo kwako ni moja tu. Hii barabara ambayo tayari Wachina wako kazini, wameshajenga na kambi pale Makang'wa, inaweza kutusaidia kata 17 kufika hospitalini kwa urahisi, iwapo leo mgombea wetu utatusaidia kipande cha lami cha kilomita 18 tu kutoka Makang'wa Mloa kuingia hospitali ya wilaya. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Wapi mtampa kura Samia? Mikono juu. Jingine ambalo sio la muhimu, sio ni la mwisho, lakini sio kwa umuhimu. Sisi tuna tarafa 3. Watoto wetu wengi wanapata shida sana kwenda kidato cha 5 na 6. Tunaomba walau pa kuanzia tarafa hii. Tarafa hii ya Makang'wa ipate kidato cha 4, cha 5 na cha 6 na tarafa ya Mwayungu. Hapo vipi? Hapo vipi? Nipige la mwisho niondoke. Nipige la mwisho. Leo mama yupo. Ziwa la mama ndo linalolea familia. Mama akiwepo sisi hatuna wasiwasi. Lakini kubwa kuliko yote, mama amelinda amani ya taifa letu. Mama amelinda amani na utulivu wa nchi yetu. Amani na utulivu vikiondoka, ndugu zangu, ni mateso kwa kina mama, ni mateso kwa watoto, ni mateso kwa wazee. Dr. Samia, tunakushukuru kwa kusimamia amani ya taifa hili. Bila amani hakuna ibada, bila amani hakuna kuimba, bila amani hakuna kucheza. Leo tunacheza kwa sababu taifa letu limesimamiwa ulinzi wa amani na utulivu. Nipige la mwisho. Leo aliomba, ikikupendeza mama, na mimi naomba. Hatuna sababu ya kukuongezea uwe na mawilaya mengi. Wilaya hii moja tu, tupe halmashauri, tuwe na sina halmashauri yetu. Hapo vipi? Hapo vipi? Nimepiga kwenye posti. Niseme nisiseme? Tarehe 29 watakaochagua madiwani wa CCM, watakaochagua mbunge wa CCM, watakaochagua rais wa CCM.